Jukwaa hili la walimu wa madrasa, ambapo kwa kiwango kikubwa walimu wa madrasa mara nyingi wanashughulika na watoto ambao wako mashuleni kuanzia ngazi ya msingi na sekondari, watoto ambao sote ni mashahidi kwamba sasa hivi mtoto, achana na huyo ambaye amefika madrasa, hata yule ambaye madrasa yenyewe hajafika hawezi kwenda, mdogo kabisa, anapoanza tu kulia, wewe unakimbilia kumpa simu na yule mtoto ananyamaza. Mama akitaka kutosumbuliwa na yule mtoto atampa simu yake achezee, na yeye anapika na kufanya mambo mengine. Lakini mtoto huyo huyo anapokuwa anatumia hivyo vitu, mara nyingi huwa wanatushangaza namna wanavyoweza kuvitumia. Sote ni mashahidi. Mtoto akimpa simu utashangaa ameshafika YouTube, anaangalia katuni mwenyewe, anaongeza sauti, anapunguza sauti, ameingia kwenye Play Store, ana download game, unakuta ameshaanza kucheza. Mpaka wakati mwingine tunashangaa. Lakini wataalamu tunasema hawa tunawaita ni digital citizen, watoto ambao wamezaliwa katika kipindi hiki cha mitandao. Na kwa sababu hiyo wamekuwa wakiona hivyo vitu, wamekuwa wakiwa na uwezo mkubwa sana wa kuvitumia. Na katika matumizi hayo ya mitandao, watoto wanaweza wakaathirika kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana takwimu za dunia zinasema 87% ya mmomonyoko wa maadili umechagizwa ama unachangiwa kwa kiasi kikubwa na ukuaji mkubwa wa utandawazi. Kwa hiyo unawezekana wewe mzazi kwako uko na utaratibu mzuri kwa watoto wako, lakini huyu mtoto kila atakachoenda kukutana nacho mtandaoni, aidha akiwa na wenzake ama akiwa shuleni ama kwingine kokote, ndio changamoto inaanza kumkuta huko, anaanza kujifunza vitu ambavyo katika maadili ya wewe ulioko nayo unamjenga pale hayako. Kuna siku moja nilikuwa natoa mfano nikawaambia, ukiangalia kwenye tamthilia, movies zinazotazama, because na zenyewe hizo ni za mitandaoni, unakuta watoto wa wenzetu huko labda wanaita wazazi wao kwa majina, labda wanawatukana wazazi wao, na wazazi wao wanakuwa wako chini ya watoto. Lakini maadili yetu sisi ambao tumekuzwa na wazazi wetu, si ajabu mzazi wako mama yake umekuja kujua jina lake ukiwa labda kuna fomu fulani unajaza, anajaza huko. Sana sana kwa tunajua majina ya baba zetu. Lakini leo hii watoto wale, kwa sababu wanaona watoto wenzao huko wa kizungu wanafanya hayo, wanaona sasa huu ndio sasa. Unashangaa mtoto ameanza kuita wazazi kwa majina. Lakini mbali na hapo, kuna matukio mawili ambayo tumekuwa tumeletewa kwenye group letu la kusimamia ulinzi wa watoto mitandaoni, tunaita Child Online Protection, kwamba moja, watoto walitaka kumuua wazazi wake kwa sababu waliona hivyo vitu kwenye mtandao. Lakini lingine, mtoto aliangalia channel ya Kicks ile ya watu wanapigana, akaenda huko akajinyonga mpaka akafariki, kufuata ile mambo ambayo alikuwa anaona, akisahau kwamba ile ni maigizo, yeye anachokifanya hapa kitamletea shida. Lakini nakumbuka kuna kipindi niko natoa mafunzo nje ya nchi ya jinsi gani utatumia mitandao vizuri, hususan hizi gadgets zetu, mobile devices, vifaa hivi vya kimtandao kama simu na wenzake. Mmoja ya washiriki, mama mmoja alikuja kwangu tukiwa tunakunywa chai, Akaniambia kwanza somo limemgusa, pili kuna jambo alitaka kunishirikisha. Akaniambia huenda nimechelewa ama vipi, lakini mimi bwana nilibahatika watoto wawili. Mtoto wangu mmoja amefariki, lakini tulivyokuja kufuatilia tukaona siku hizi kuna hizi challenges za TikTok. Watu wanaambiwa cheza, fanya hivi, fanya vile. Kumbe yule mtoto alikuwa anafuatisha ile challenge ya TikTok, mtoto wake huyu mmoja. Katika kufuatisha ile challenge imempelekea mpaka kutoa uhai wake. Tuachane hayo sasa. Mimi huwa nawaambia siku hizi kwenye mitandao kuna maudhui ambayo hatutamani watoto wakutane nayo, lakini kwa ubaya wa bahati wanakutana nayo mitandaoni. Sasa nyinyi kama walimu wa madrasa mna jukumu kubwa la kwenda kushape hichi kizazi chetu cha sasa kidogo, ambacho kesho watakapokuja kuwa watu wazima wasiwe ni watu ambao kwa kweli wanatuletea shida tunayoiona. Na mara nyingi tunapozungumzia maudhui, watu wengi wanajikita kwenye maudhui haya ya kingono ambayo yametamalaki kwenye mitandao, lakini wanasahau kuna maudhui mengine ambayo ni ya kuogofya, yanayowatengeneza watoto kuwa wakatili baadaye. Unashangaa mtoto anakuwa akiwa mkatili. Mimi nilibahatika kusoma nje, bachelor na masters. Wakati nasoma masters, nilibahatika kusoma na watoto wa Kipalestina. Wale watoto sio watoto, yani tulishakuwa wakubwa. Nilivyowaona, pamoja na kwamba anaweza asiseme yeye ni Mpalestina, lakini ni rahisi kumjua. Kwanza walikuwa wana sifa ya kutokuamini watu, tunaita trust issues. Unakuta saa zote ni mtu ambaye unajua tu amepata ile trauma ya matukio ambayo amekuwa akiyashuhudia. Sasa maudhui hayo yatakapokuja kukutana na watoto kwenye labda ni video, ni movies hizo na kadhalika, zinaweza zikasababisha yule mtoto akakuwa na ile trauma ya kuona watu wanavyouliwa, watu wanavyochinjana, na baadaye ukamtengeneza mtoto ambaye ni katili ukubwani bila kujua. Ndio unasikia mume kamuua mke wake, si ndio? Lakini kwenye hali ya kawaida zamani haya mambo hayakuwepo. Yaani ni vitu vinashangaza. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia yeye hajui baba yake yuko wapi, lakini anajua mama yake aliko, ila ni muda mrefu hajakutana naye. Nikamuuliza zaidi, nikamwambia ukisema hujui baba yako alipo, amefariki, imekuwaje? Akaniambia baada ya kumuua mama yangu alikimbia, mpaka leo hatujui yuko wapi. Kwa hiyo nikamwambia mbona mwanzo aliniambia mama yako najua alipo? Akasema najua kwa sababu amefariki, tumemzika na kaburi lake tunaliona, lakini baba ndio hatujui aliko. Maana yake hakuna cha kaburi wala yeye haonekani. Sasa yule mtoto nikawaza kwamba atakuwaje, kwamba Ashumu alishuhudia kitukio la mamake anauliwa na mzazi wake. Achana na kushuhudia, Ashumu anaangalia kwenye mitandao, anaona matukio hayo ya mauaji na vitu vya namna hiyo, maudhui ambayo kimsingi tunasema si mahususi kwa watoto, hayawafai. Sasa walimu wa madrasa kimsingi mna jukumu kubwa sana la kwenda kuwaelezea watoto haya mambo, mbali na kuwafundisha Qur'an, sira na mengine mengi, lakini jukumu la muhimu la jinsi gani wakatumie simu zao vizuri, jinsi gani television wanazoenda kutizama, maanake siku hizi television ni za kimtandao, tunaita smart TVs. Mtoto anaweza akaingia huko aka Google, akaingia huko akaingia YouTube, akaingia huko akakutana na mambo mengi yenye kuogofya.
Lakini sasa tumueleweshe huyu mtoto jinsi gani utatumia hivi vitu vizuri. Yeye anatakiwa kujilinda vipi dhidi ya changamoto ambazo zinaweza zikamfikia. Matukio gani ambayo ni hatarishi yako mitandaoni na yeye anapaswa kuwa nayo makini, ili maadili yake yasije yakatiririka kesho na wakati huo ambapo yeye anatumia vifaa hivyo. Mambo ambayo tunayaona mtandaoni siku hizi, tuna kesi nyingi sana za mambo ya kihalifu mtandao kwa watoto. Tukiachilia mbali hayo maudhui yasiyofaa ya kingono, ya kuogofya na wenzake kwa watoto, lakini siku hizi kwenye mitandao watoto ni rahisi kurubuniwa. Kurubuniwa kifedha ndo masuala hayo ya utapeli, lakini tuna mafataki mtandao. Yaani watoto wadogo wanawasiliana siku hizi na watu kwenye mitandao huko, kama ni Instagram ama wapi. Unashangaa mtoto wako halali usiku, yuko busy na simu, tena amekimbilia nayo chumbani, lakini kumbe anachati, anajua anachati na watoto wenzake, kumbe anachati na watu wazima wako huko nje. Nenda kapige picha hii, nenda kafanya hivi, nitumie hiki, nitumie kile. Mtoto anatuma vitu visivyofaa kwa watu ambao hata hawajui, na wakati mwingine wanaongea mambo mengi na watu ambao hawajui kwenye mitandao. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo watoto tunapaswa kuwaelimisha wakati tunawapa elimu nyingine hii ya kidini. Tuwaeleze kwamba kuna changamoto mitandaoni, kuna mafataki mitandao, jinsi gani wanapotumia mitandao wawe tunasema wema kwa wengine, kwa sababu siku hizi watoto kuna kitu tunaita cyberbullying, udhalilishaji kwenye mitandao. Zamani walikuwa wanadhalilishana kwenye hali ya kawaida, lakini sasa hivi wanadhalilishana huko kwenye Facebook, kwenye WhatsApp groups, kwenye vingine vingi kwenye mitandao. Sasa jinsi gani mtoto awe anaongea maneno mazuri na wenzake kwenye mitandao, jinsi gani mtoto awe anafanya vitu kwenye mitandao ambavyo yeye binafsi angefanyiwa angekuwa anaridhia. Haya yote walimu wa madrasa mna nafasi kubwa sana ya kuelimisha, kwa sababu watoto wanawasikiliza. Walimu wa shule, walimu hawa wa kidini wa madrasa kama namna hiyo, wazazi pia. Wakati mwingine wazazi hawasikilizwi kama wanavyosikilizwa walimu na walimu wa madrasa. Ndio maana unakuta wakati mwingine mzazi, mtoto wako akikushinda sana, unasema ngoja kwanza uende madrasa huko ukafundishwe adabu, si ndio? Kwa sababu wanaamini kwamba walimu wa madrasa wana nafasi kubwa ya kumshepu huyu mtoto akawa mtu mzuri. Kwa hiyo kwenye upande huu wa teknolojia wanapaswa tuwaeleze fursa ambazo baba yangu hapa Sheikh Ali amezigusia kwamba wanaweza kujifunza mambo mengi kwenye mitandao. Ndio maana hata mitandao tunapata shida ya kuifunga kutokana na fursa zake zilivyo nyingi. Masomo ya darasani wanaweza kuyaongezea ujuzi kupitia mitandao. Masomo ya kidini sasa hivi wanaweza kupata zaidi kupitia mitandao. Lakini mbali na hapo, wanaweza kuwasiliana ndugu, jamaa na marafiki. Lakini vile vile wanaweza wakatumia kama hivyo kuangalia katuni za vichekesho, vitu vinavyowafurahisha, siku ikaendelea vizuri. Lakini zaidi ya hapo, wanaweza hata kutumia kufanya vitu vingine vingi sana. Fursa za kwenye mitandao ni nyingi. Lakini wakati huo wote wakumbushe na athari zake ambazo zipo kwenye mitandao. Mitandao ikiacha kutumika vibaya, consequences zake ni zipi? Tuwakumbushe kwamba kesho yao inajengwa na leo wanavyotumia mitandao. Kuna watoto wanajisahau sana.
Maanake watoto ni mpaka miaka 17 bado ni mtoto. Kuna watoto wanajisahau sana. Anatoka hapo anaenda kwenye mambo ya burudani huko. Mtoto wako akifika kwenye mambo ya burudani huko anaanza kucheza. Ametoka hapa vizuri, kumbe kuna nguo nyingine aliweka kwenye kipochi, si ndio? Ndio hivyo tunaona wanafanya siku hizi. Wakishaenda huko wanaenda anachukua video. Yeye akiamini mzazi wangu huwa hayuko sana kwenye mitandao, ni wale ambao wamepitwa na wakati. Ama wanaenda zaidi, wanaficha. Unajua hata status wakiziposti siku hizi huwa wanawaficha wazazi wao wasiwaone, ama watu wao wa karibu, wana hide tu 1 2 3 4 5. Wengine waone, wazazi na watu wengine wa karibu wasione. Kwa hiyo akishaenda huko anafanya ya kufanya ya ovyo, lakini ubaya wa bahati wanajichukua na simu zao. Sisemi ni ngono, labda wameenda kucheza huko, wanajapanda juu ya meza wanacheza. Mtoto mdogo anawaambia wenzake nichukueni na video. Akimaliza hapo anaenda anaiweka mtandaoni. Sasa ni jukumu letu kuwakumbusha kwamba kesho yake inaweza ikavurugwa kutokana na jinsi alivyotumia mitandao leo. Zile picha, zile video atakazoposti kesho na kesho kutwa zitamgharimu. Kuna mwingine anaweza akajiuliza zitamgharimu namna gani? Niwamenyie tu siri kwamba siku hizi kuna kitu maarufu sana tunakiita background check. Kabla hujapewa nafasi yoyote muhimu ya kuhudumu, na ubaya wa bahati imeenda mpaka kwenye taasisi za kibinafsi, sio tu serikali, unaanza kuchunguzwa. Na ukichunguzwa kuna kipengele maalum kinaitwa media search. Hicho maana yake tunakuangalia nyenendo zako mitandaoni. Sasa huyu mtoto ambaye hatukumueleza, hatukumtengeneza na maadili, wazazi wake wana ndoto kubwa akafanya nafasi fulani, lakini kumbe ile ndoto inakuja kuuliwa kutokana na sisi tu hatukufanya homework yetu ya kumuelimisha vizuri kwamba utakuja kuchunguzwa kupitia hiyo mitandao. Watakuja kuona nyenendo zako mitandaoni zilikuwa mbovu. Baada ya hapo wataona hii nafasi haikufai. Niwapeni mfano mwepesi. Kuna mtu unaweza kukuta unaomba kazi ya kufundisha watoto wa nasari kwenye shule mahususi somewhere. Mshahara wake ni mzuri, ingewezekana na ndio ulikaa darasani ukasomea muda mrefu. Lakini watu wakija kufanya ile background check, wakianza kuangalia, wanaona ulikuwa na kawaida ya kuposti kila siku ukisema dirisha dogo liko wazi. Nguo unazovaa na unazoziweka mitandaoni, wanaona huyu tukampe tena watoto wakatusaidia kulea, hapana, huyu hatafaa. Unakosa fursa. Sasa haya wa kuwaambia watoto ni walimu nyinyi wa madrasa kwamba kuna haya yatatokea. Kesho yako inaweza ikaharibiwa na matumizi mabaya ya leo unayoyafanya kwenye mitandao. Kuna maswala, nakumbuka kuna benki moja, story ya kweli, nafikiri nitaje nchi, sitataja jina la benki, huko Nigeria. Kuna kijana mmoja alikuwa ameandika mitandaoni kwamba katika benki ambayo ni ya ovyo ambayo amepata kuiona ni hiyo benki, akaitaja jina. Akiwa huko maisha yake ya utoto na ushule. Baadaye amefika umri wa mtu mzima, anaenda kuomba kazi. Ubaya wa bahati ashajisahau, kaenda kuomba benki hiyo hiyo. Ile benki kumbe ina taratibu ya kufanya hiyo background check. Kupelekea watu wa background check, wakamtable yule mtu kwamba sio mtu sahihi kwao. Ana uwezo mkubwa. Wale wakasema mbona kama tunamhitaji uwezo wake mkubwa inakuwaje hivi? Wakamweleza huyu bwana alishawahi kusema kwamba kati ya benki za ovyo kuliko zote nchi hii, hii yenu ni moja, ama ndio inaongoza. Basi na wale watu kweli wakaona okay, basi usimpe hii fursa. Akakosa ile fursa. Sasa nani wa kuwakumbusha watoto kuhusiana na haya wanapokuja huko madrasa, baada ya kuwapa elimu ya akhira, kuwapa elimu ya dini, Tukawaivisha kwenye sira, Qur'an, tauhid na taufik na wengine na nyinginezo, tunagusia pia na jinsi gani nyenendo zao za mitandaoni zinapaswa kuwa, jinsi gani wawe na heshima wanapokuwa kwenye mitandao, jinsi gani mitandao wanavyoitumia wajue kwamba ni sawa sawa na jinsi wanavyoweka katika maisha yao. Kama tuwakumbushe kwamba kitu ambacho huwezi kufanya ukiwa kwenye chumba kilichojaa watu, wewe umeenda kupiga picha yako. Mara nyingi hizi picha wanazoweka mtandaoni unakuta hata alipopigia kulikuwa kuna giza fulani, ametaa, amefunga mlango, anapiga ile picha mbaya. Lakini picha hiyo hiyo unaenda kuweka tena mitandaoni, dunia nzima inaona. Yaani sasa sana umekuja kupiga ukiwa sehemu ambayo imejaa watu. Sasa unamkumbusha mtoto wakati gani vitu vya namna hii? Ni mambo haya tunapaswa kuwaeleza kwamba unapaswa kujua kwamba kitu ambacho unakiweka mtandaoni ni sawa sana umekifanya mbele za watu wote, kitaonekana na watu sio tu hata wa sehemu hiyo uliohusika, dunia nzima. Leo hii hatuoni video mbaya za nchi tofauti tofauti zinakuja kushare huku na watu wengi, zinageuka vichekesho ama vitu wengine wanashare kwenye mitandao. Hata muhusika aliyofanya hiyo dunia huko hana habari kama picha yake na video yake inatumika vibaya namna hiyo kwenye mitandao huko. Kwa hiyo akijua haya mambo, tukiwaelimisha, tukiwaeleza, tutajenga kizazi ambacho kina maadili. Na hapo hapo nichukue fursa hii kuwapongeza, niwapongeze kwa dhati sana kwamba hii kampeni ya kutokomeza maadili mabaya, kuhamasisha maadili mema kwa watoto, ndio hasa walengwa wakubwa, na walimu wa madrasa ndio hasa wenye ufunguo wa haya mambo, kwa sababu watoto mara nyingi wanajengwa kwa kufundishwa, kwa kuelekezwa, kwa kuelezwa mazuri na kukatazwa yale mabaya. Na mazuri yako ya kidunia ambayo yanahusisha kwa kiwango kikubwa, kama nilivyotangulia kusema, 87% ya mmomonyoko wa maadili unachagizwa kwa kiwango kikubwa na ukuaji mkubwa wa teknolojia unaoletea masuala ya utandawazi. Ndio maana kuna siku moja nilikuwa Tanga, sehemu moja wanaita Muheza, nilikuwa nakunywa juisi ya miwa. Wakati namaliza nikapiga jicho upande mwingine. Wakati napiga jicho upande mwingine nikaona vitoto vingi sana vimemzingira mwenzao. Na mimi curiosity ile, yani kutamani kujua nini pale kinaendelea, nikawa nimesogea. Kusogea nikakuta katoto kamoja kadogo ambacho pia nilikiuliza miaka yake, kikaniambia kina miaka 13. Kilikuwa kina simu kubwa hii ya smartphone. Wanafuatilia video za TikTok, watoto wote wako pale wanazunguka. Pale nilijifundisha mambo makubwa mawili. Cha kwanza, wazazi, inawezekana wewe hujampa mtoto wako simu. Inawezekana wewe unaamini mtoto wako mambo ya simu, mwanangu kwanza hana. Nyumbani TV yenyewe nina msimamo mkali. Unajisahau huyu mtoto huwa anaenda kucheza. Hawa wanaenda kucheza nao wana TV, I mean wana simu wengine. Ndio kama hivyo wanaonyeshana vitu tofauti tofauti vyenye kuwafaa na visivyowafaa. Sasa nani ambaye atamtengeneza mtoto asiweze kujiingiza kwenye vitu vya namna hiyo? Anapoona wenzake wanaangalia vitu havieleweki, jiweke mbali. Mwalimu wa madrasa, walimu wanaofundisha watoto masuala ya dini, kumweleza, unapomwelezea masuala ya ikhlaq, ugusie vile vile na matumizi mazuri ya mitandao. Umwalati kwamba duniani sasa hivi bwana, teknolojia imekuwa, mitandao inatumika kwa kasi. Utakayokutana na mtandaoni si yote ya kuyachukua. Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nawaambia watoto, hasa nilipokuwa nazungumza na vijana, nikawaambia haya mambo tunayaona huko sijui Instagram wapi, watoto wamekaa, unataka na wewe uwe hivyo. Kumbe maisha yenyewe si halisi. Yaani anatafuta tu mfano amepata mwaliko sasa na halafu.
Amepelekwa sehemu kwenye hoteli fulani, ama hata amepenya tu kuingia kwenye hoteli, anapiga picha nyingi, unashangaa. Mimi siku moja nilikuwa hoteli moja hapo, tumeenda kwenye kikao panaitwa nini, King Jada, nikakuta vitoto viko pale, viko kama vinafanya photoshoot, na mimi nikawa curious kuuliza, nikaambia nyinyi mna shughuli hapa muhimu ama kitu gani? Anasema oh, tunapiga zetu picha za kwa ajili ya mitandao, Instagram na wenzake. Lakini kumbe ukija ukaona huko mtoto mwingine naye anatafuta namna. Ndio hilo tunajenga watoto ambao wanaona kwamba ngoja nitafute mtu ambaye atanipa pesa na mimi nipate simu, nitafute mtu atanipa pesa na mimi niwe na maisha mazuri. Anageuka kuwa mtu mwovu, mambo ambayo mengine hayafai hata kusema kwenye kadamnasi kama hivi. Sasa ile yote kumbe ni ile tamaa, ameona wenzake huko mitandaoni. Kwa hiyo nani wa kumkumbusha kwamba kile unachokiona mtandaoni huko wakati mwingine hakina uhalisia? Huyo mtu hata ukija ukimkuta hivyo sio. Ni sisi walimu wa madrasa tuwaeleweshe watoto mambo kama hayo, tuwakumbushe vitu kama hivyo na mengine mengi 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 mazuri, na kuwaweka mbali na yale mabaya ambayo wanaweza kukutana nayo mitandaoni. Kwa hiyo swala la maadili kama lilivyozungumzwa kwa kirefu sana kwenye ufunguzi, ni kwamba kila mmoja ana nafasi yake, kuanzia mzazi na mlezi na mwalimu wa shule, lakini na mwalimu wa madrasa ambaye ana muda anakaa na mtoto. Kila mmoja akifanya homework yake vizuri, akaweza kumkumbusha mtoto mambo mazuri yanayopatikana kwenye mtandao na kumweka mbali na yale mabaya ambayo yapo kwenye mitandao, na yule mtoto akabahatika kusikia na akayafuata, kesho tutakuwa na jamii ambayo ina maadili mazuri. Kesho tutakuwa na watu ambao hawatusumbui mitandaoni. Sasa hivi tuna changamoto ya watu wengi wanasumbua sana mitandaoni. Watu wanadhalilisha wakubwa wa nchi mitandaoni. Unakuta mtoto hata ukiangalia miaka yake ina range kwenye 21, 20, 19, 25, lakini anamtukana, achilia mbali ni rais wa nchi, lakini ni mama ambaye anaweza hata yeye kumzaa. Na ukimwambia anasema huyu si mama yangu, mimi na mama yangu yuko nyumbani. Yaani mtoto unajiuliza maadili yametoka kiasi gani kwake kwa kiwango hiki? Lakini kumbe amejengwa wapi? Amejengwa na hiyo hiyo mitandao. Anajisahau kwamba hata atakapofanya kosa likazidi, uchunguzi ukaanza kufanyika, atafikiwa. Ndio unasikia amegongewa mlango, unaambiwa wewe ni mhalifu wa hivi na vile, anachukuliwa hatua. Hajui kwamba haya mambo yako. Ni sisi kuwaeleza watoto. Walimu wa madrasa mna nafasi ya kuwaeleza kwamba uhalifu unaofanya leo unahisi kwamba hutashikwa, hutajulikana, unafanya kwenye kifaa ambacho kina IP address ambayo inakutambulisha. Mwisho wa siku utagongewa mlango, hata mzazi naye ashtuke, mwanangu anakuja kwamba amekukamatwa na kosa la nini? Kosa la labda la utapeli. Kuna hizi message tunatumiwa sana siku hizi. Kuna moja nimepokea juzi nikabidi ni screenshot kabla ya kuifuta. Eti anasema ile nafasi uliomba jeshini umeshinda, sijui nini na nini, fanya mawasiliano zaidi, namba imewekwa pale chini. Sasa nikajiuliza hata nafasi ya jeshi mimi sijaiomba, lakini wangapi wametumiwa message za namna hiyo? Wangapi ambao itawafikia ambao labda kweli waliomba hizo nafasi? Watapeliwa huko, ndio chanzo cha utapeli. Na ukija ukatrace nani alifanya hivyo, unakuta ni mtoto wa miaka 19. Sasa unajiuliza huyu amejifunzia wapi haya mambo? Kumbe naye mitandao anaotangamana nao, wanavyomweleza. Na siku hizi watoto wanajifunza mengi sana huko ya mabovu kwenye mitandao. Kuna mtoto mimi nilikuwa naongea naye kwenye fani hii yetu ya mambo ya usalama na uchunguzi, akaniambia, bwana chuoni bro, hata hatufundishwi vizuri sana mambo haya. Mimi kwa asilimia kubwa nimejifundisha kupitia mitandao. Na ni kweli kwenye mitandao huko ukigoogle unapewa taarifa nyingi. Siku hizi tuna kitu tunaita kwenye masuala ya hacking, udukuzi huu tunaita script kiddies kwenye moja ya zile namna za kuhaki. Tunamaanisha nini? Kwamba mtu hata ukiwa huna taaluma, ukipitia kwenye mitandao huko Utaambiwa bonyeza next, next, next mpaka unadukua akaunti za watu, wakati ni kosa kisheria, mpaka unafanya uhalifu fulani wa kuiba kwenye benki fulani, wa kufanya hiki na kile. Kwa hiyo watoto wanajifunza huko mitandaoni. Unafikiri mtoto wako mbona yuko na kompyuta nini, kumbe anaangalia mazuri na anafanya akishama kwenye mambo ya ngono na maudhui ya mabaya tunaita kwa ujumla wake, anahamia kwenye kujifundisha namna ya kufanya uhalifu. Wewe huna habari. Akimaliza hapo dakika chache anatumia kusoma. Baada ya hapo unazaa mtoto anakuwa akiwa mhalifu, mwenye tabia mbaya, mwenye mambo haya na yale, lakini chanzo ukija ukichunguza vizuri ni mitandao. Lakini siku hizi tuna janga kubwa sana ambalo mara nyingi nimekuwa nikilizungumza. Tumelea ama tumekuwa na kizazi tunawaita introverts. Yaani mtoto ambao kutangamana na wenzake imekuwa kazi ngumu. Kwa nini? Unakuta yule mtoto mara nyingi amekuwa akicheza na kompyuta, hata muda wa chakula mezani, mzazi hata unashindwa kumwambia mtoto weka simu chini tu, sasa ni muda wa kula. Yaani anakula na mkono wa kulia, mkono wa kushoto una chat. Kale katoto kanakuwa introvert, kanapenda kutumia sana mtandao, kanashindwa kutangamana na wengine. Akipelekwa kazini kuanza kazi, tunabidi tuwe na kazi ngumu sana ya team building, kumfundisha jinsi ya kutangamana na wenzake, wapeleke kule, wafanyishe mazoezi, watangamanishe, wafanye nini. Shirika linaingia gharama kubwa sana kuwafundisha watu mambo ya team building. Lakini zamani sisi tulikuwa tunaweza. Tunasema watoto, ndio maana tunawaambia wazazi na walezi, tunawakumbusha kwamba mtoto umtengenezee muda maalum wa kuwa na kifaa chake, hata kama ni cha kusomea. Lakini hata kabla hujampeleka kwenye muda maalum, lazima ujue kwamba mtoto kuna kwenye hivi vifaa hivi vya elektroniki, kuna vifaa vimetengenezwa mahususi kwa ajili ya watoto na kuna vifaa ambavyo mtu mzima anatumia. Ndio maana tunamwambia mzazi, ile simu yako kumpa mtoto si sawa. Wana za kwao zile za watoto ambazo anaweza akakutana na game huko, hata YouTube anayokuta kule inaitwa YouTube Kids, YouTube kwa ajili ya vitoto vidogo, ambapo zile video za watu wazima kule haziingii kwenye hiyo YouTube. Sasa wazazi, kabla hujamnunulia mtoto wako kifaa, tujalie umeshamnunulia, lakini mjengee muda wa kukitumia, ili tusimtengeneze huyu mtoto akawa introvert, ili tusimtengeneze huyu mtoto katika muda mrefu anaotumia huko mtandaoni akakutana na mengine ambayo yasiyofaa, kwa sababu anachati huko, anachati huko usiku kucha, kesho ataamkaje kwenda darasani? Amechoka. Amechati huko, amechati huko, akakutana na fataki mtandao, kamuitisha picha mbaya. Na yeye anaona ni busara, anaona kwanza mtu mwenyewe hivi na vile, labda ni mtoto, picha ametuma ya uongo, naye anaingia chooni, anapiga picha, anamtumia. Kumbe yule mtu kule naye ni tatizo. Siku hizi kuna vitu tunaita sextortion, kwamba baada ya kupata hizo picha za namna hiyo, baadaye anaweza hata kutumia familia nzima kukutishia kwamba msiponipa fedha, picha hizi zenu za mtoto wenu nitazitangaza mitandaoni. Wewe mzazi, kumlinda mtoto unaanza kuingia janga la kulipa. Yote hayo ni changamoto nyingi ziko huko mitandaoni, tumekuwa tukiziona nyingi sana, na watoto wamekuwa ni waathirika wakubwa sana. Kwenye takwimu za nchi hii zilizofanywa mwaka 22, tumeona kwamba 67% ya watoto kati ya umri wa miaka 12 mpaka 17 wote wanatumia mitandao. 67% ni zaidi ya 50, ni asilimia kubwa sana. Tukaona kwa sample ndogo ya watu 200,000, 4% kati yao wote walikuwa wameshapata changamoto za kimtandao. Walishakutana na mafataki mtandao, walishakutana na utapeli huko, walishadhalilishwa mitandaoni na matukio mengine mengi huko. Tunajenga watoto ambao wengine wanajifikiria kujiua. Tuliona takwimu za Marekani wanasema watu 30 wanakufa kila siku kwa sababu ya masuala ya udhalilishaji mitandaoni. Watoto wanadhalilishwa mitandaoni, wanatoka hapo anaona mimi sina sababu ya kuishi. Tumekuwa tukionyeshwa kwenye hizi tamthilia tunazotazama. Kuna moja nilikuwa naona, nililetewa clip yake, nafikiri ilikuwa sio kwenye tamthilia gani ya Kihindi Hindi hivi. Kuna dada mmoja binti Alikutana na mtu huko akamwambia kwamba kuna picha zako hizi nimezipata, usipolipa pesa nitaenda kuzisambaza. Mtu yule mtoto akaanza kuiba pesa kwao kwenda kulipia. Lakini kuna nyingine nilionyeshwa clip pia, kuna mwingine alikuwa huko shuleni akapitia udhalilishaji kwenye mitandao kupitia Facebook huko, yule mtoto akawa anashindwa kwenda tena shule. Wewe mzazi utafuti chimbuko kwamba huenda teknolojia imechangia mtoto huyu anadhalilishwa huko mitandaoni, mtoto huyu kashakutana na wafuatake mtandao, sasa hivi anatishiwa kutoa fedha, mtoto huyu ameshaenda huko ametishiwa, mwingine hata si fedha, anatishiwa sasa mpaka unione, mpaka iwe hivi, mpaka iwe vile, ili tusuluhishe hili jambo, picha zisambaze. Majanga yanaanzia hapo, wewe umeshatengeneza matatizo mengi. Sasa nani wa kuwaeleza hawa watoto vitu hivi? Tusiwaachie wataalamu peke yake, tusiwaachie walimu wa shule peke yake, tusiwaachie wazazi peke yake, which nasikitika kwamba wakati mwingine hata wazazi hawapati muda wa kuongea na watoto wao mambo kama haya. Sasa tuwakumbushe walimu wa shule za kidini za madrasa namna hii, wawakumbushe watoto haya mambo, wawaeleze jamani, watoto kuna hili na lile. Lakini upande wa pili wa kijiti, utaweza vipi kuwakumbusha kama sisi wenyewe tunajiweka nyuma na teknolojia? Hiyo simu yenyewe unabidi umpe mtoto akusaidie kuunda ikae vizuri, akutengenezee iweze kutoa sauti, sijui afanye hivi ili iweze kuwa sawa. Wewe ukiwa pia una hiyo changamoto, maana yake sasa utakuja kumuelewesha vipi mtoto mambo mazuri na mabaya yaliyopo kwenye hiyo mtandao, wakati yeye anajua kukuzidi. Ndio hapa inakuja pointi yangu ya pili kwamba na sisi tuna jukumu la kujifunza haya mambo. Na ndio maana niliwaambia leo kuna mada maalum itatolewa hapa tufundishwe masuala ya teknolojia. Nilifurahi sana kwamba na sisi tujifundishe kwamba kwenye teknolojia kuna fursa gani, kuna mambo gani yako huko, jinsi gani tutumie, jinsi gani hata sisi kwanza tunaweza kujilinda kabla ya kumwambia yeye atajilinda vipi, jinsi gani sisi tutabaini changamoto zilizoko mtandaoni kabla tujawaeleza watoto hizo changamoto ni zipi. Kwa hiyo nayo haya yote ya msingi tukikumbushana, tukaelimishana, yatatujenga na sisi tukawa watu wazuri, tukaitumia na sisi mitandao hiyo kwa fursa mbalimbali zilizoko. Tumeambiwa hapa hata ukiingia huko benki utakutana na internet banking, maana yake benki ya kimtandao. Unafanyaje muamala ukiwa nyumbani kwako, ulipe bili zote za maji, za umeme, za nini bila kwenda benki? Upate darasa hilo, tuelekezane hayo, jinsi gani utakaa nyumbani uweze kufanya mambo mbalimbali ya kupitia mtandao, kukurahisishia wewe kutembea, kukurahisishia wewe kufanya miamala, kukurahisishia wewe kufanya vitu vingi. Siku hizi kuna Uber, unakaa nyumbani unaoda gari linakuja nyumbani na kuchukua na kupeleka sehemu, si ndio? Sasa kama wewe hata hujui namna ya kutumia hizo fursa na namna ya kuingia kwenye hivyo vitu, haya mambo, hizi fursa zitatupita, si ndio? Na sidhani kama sisi tunatamani hizi fursa zitupite. Yale mazuri ya mitandao tutaeleweshana, tutakumbushana, ili kwanza sisi tukaitumia vizuri, kisha tukakumbusha watoto pia kutumia vizuri, na fursa tukazitumia huko, na tukawakumbusha watoto pia wakatumia fursa, ili sote kwa pamoja tuweze kuwa na kizazi ambacho kina ustawi mzuri kwa sababu ya fursa zilizopo kwenye mitandao. Sisi sote kwa pamoja tukawe na umakini mzuri wa matumizi salama ya mitandao. Mwisho kabisa, nikielekea mwishoni kabisa, tunaelekea vile vile kwenye uchaguzi mkuu. Kwenye masuala ya uchaguzi kuna mengi. Kwenye hayo mengi kuna ya kufata mkumbo. Watoto wetu tukawakumbushe, wataingia huko mitandaoni, watakutana kuna influencer mmoja anatukana wanasiasa huko, naye anaenda kuongeza komenti yake pale chini, anaenda anamtukana. Kuna influencer mmoja huko anasambaza uzushi fulani dhidi ya jambo fulani, naye anauchukua mzito mzima mzima, anaanza kushare nao kazi. Lakini ni watu wangu wa karibu, na bahati nzuri hata mkurugenzi wake nimekuwa naye kazini, tulikuwa naye kwenye kitengo cha kudhibiti uhalifu mtandao, tuliwahi kuwa naye huko. Kuna kampeni yao nzuri wanasema futa delete kabisa. Haya mambo tunayokuta huko mitandaoni, ukiona hili lina mlengo wa kuvunja amani, ukiona hili linaweza kuniletea shida, nenda kafute huko, achana nalo, usianze kusambaza sambaza. Ukiona mainfluencer wanatokana huko wanasiasa, wao wana mambo yao. Wewe hata mwingine tunakutana na cases, unakuta mwingine hata umri wa kura hajafikia, Lakini ni yuko naye alikuwa akitukana, akisema hiki, akidhalilisha. Sasa unamwambia hata wewe mbona, ukimuuliza vizuri anasema bwana mimi niliona, mimi sitaki kuwataja kwa majina fulani, kwa vile ana umaarufu huko mtandaoni ndio alikuwa ameanzisha hiyo mada na mimi nikaona nichangie, niliona wengi wanachangia. Mwingine niliwahi kumuuliza akaniambia nilikuwa natafuta wafuasi. Sasa nikasema sasa wewe unafanya jambo baya ili upate wafuasi. Wewe unafanya jambo baya kwa sababu umeona mainfluencer huko mitandaoni nao wanasema. Wewe unafanya jambo baya kwa sababu tu yani unafuata tu mkumbo. Hata ukiulizwa yeye ulipokuwa na wewe unachangia hiki, yeye una maana unaelewa hichi hata kinahusiana na nini? Huna habari. Twende na wewe, twende unaanza kuongea. Sasa haya ni mambo ya kuwakumbusha watoto, kwa sababu nchi yetu, Mheshimiwa Rais namba 1 wa nchi alisema atalinda amani yake na utulivu wake kwa gharama yote. Sasa pakatokea, nitasikitika sana, nikaona eti mtoto wa madrasa yako amejumuisha watu wahalifu wanaochukuliwa hatua kwa mambo ambayo hayapaswi, ambao walikuwa hawapaswi wayafanye mtandaoni. Hilo mimi litanisikitisha sana. Kwa hiyo kama mwalimu wa madrasa, wakumbushe, hebu jiwekeni mbali na mambo ambayo yanaweza akawaletea shida. Hebu nenda kwenye mtandao huko, wasiliana, angalia vitu, toka hapo, achana navyo. Habari ya kwenda unachukua jambo ambalo sio zuri, unaanza kushare kushoto na kulia. Umeona influencer ametukana na wewe ukaongeza tusi lako chini. Bahati mbaya anaweza asifikiwe, wewe ukafikiwa, ukaanza kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Tuna Cyber Crime Act, kuna Data Protection Act. Yote haya ni sheria madhubuti zilizoko nchini kwetu za kuwalinda watu dhidi ya changamoto za uhalifu mitandao. Sasa usije ukakuta wewe umekuwa mhanga huko, umeanza kuchukuliwa hatua huko. Mimi kama mwalimu wako wa madrasa nakuhusia ama nakuhimiza ufanye 1, 2, 3. Hilo ndio jukumu ambalo natamani sana tukalifanya, ili kwa pamoja tukio lililoko mbele yetu la masuala haya ya uchaguzi liweze kupita salama salimini, na sisi tuweze kwenda mbele vizuri inshallah. Baada ya kuyasema hayo, naamini labda kama kutakuwa na maswali yoyote huko mbeleni tutaendelea kuzungumza, nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho. Tuendelee kuzungumza, tuendelee kujadiliana, lakini naamini kila mmoja wetu hapa atatoka akawe ambassador mzuri, akawe mwalimu mzuri wa kwenda kufundisha mambo mazuri kwa watoto wetu huko madrasa, ili wawe na maadili mema na watumie mitandao vizuri, na wachangamkie fursa zilizoko mitandaoni, na wasiende kuchangamkia yale mabaya na yanaweza kuwaletea matatizo yaliyoko huko mitandaoni. Asanteni sana, na naamini inshallah sote kwa pamoja tutaenda kufanya kila mmoja nafasi yake, na sote tukafikia pale tunapotaka kufika. Asanteni kwa mara nyingine.